Yo, natumaini mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257 kwa mara nyingine tena, this is DJ Fani aka akili kubwa au queen wa interviews, au sio? Bwana, leo niko na wageni kupitia TV hii ya DFTV. Ni wageni ambao mmoja kwanza ni msanii mpya, wengi hamfahamu, lakini mtamsikia kwa akiongea vingi, na nadhani ni muda wetu sasa kuweza kusapoti na kuendelea kuwa karibu na vijana chipukizi wale ambao wanakuja lakini wana talent, ndio wanakuja ili waweze kuwashika mikono vile. Simpagi muda mrefu msanii aweze kujitambulisha sana, inaonekana kama hatumfahamu, tunamfahamu. Tuko na El Coyote, msanii ambaye anaishi Ufaransa na leo siku hizi iko Burundi. Nadhani imeweza kumuona kwenye TV online zingine ambazo alipitia pitia kwenye radio tofauti za hapa kwetu Burundi, Bujumbura. Karibu sana, na leo niko nao kupitia DFTV. Asanteni sana, karibu sana. Chukua link, mtumie mwenzio na weka comment yako hapo uweze kutuambia kipindi unakipataje na kitu gani ambacho unakiona kinatakiwa kubadilishwa na tuweze kuboresha vipindi vyetu kupitia DFTV. Unajua ni TV ambayo inafanya makubwa, nadhani nyote mnajua. Karibuni sana.
DFTV. Tunda Juhudi.
Karibuni sana kupitia DFTV. Unajisikiaje El Coyote kuweza kuwa kwenye DFTV kwa mara ya kwanza?
Kwa mara kwanza naweza kasema asante. Merci, merci. Ndio kwa mara kwanza nafika hapa, nasikia nafurahi. Merci vraiment kwa invitation yenu, na ni nyumbani, nafurahi sana na nafurahi tena kwa invitation yenu, niko fresh kabisa.
Ufaransa unarudi lini?
Mimi ningaliko hapa, sijajua, si unajua tena.
Bado umekaa unakula ma euro tu.
Ningaliko hapa ya hapa.
Natumia euro.
Hapana, tupo tu fanya kazi, mambo mengine, lakini nitajua après siku nitarudia, lakini ningaliko hapa. Yeah.
Tumkaribishe pia msanii wetu Azu. Mambo, uko poa?
Poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, karibu.
Stari, asante sana. Nafurahi tena kuikaa hapa.
Aliyekushauri weke look kama hiyo ya nywele nani?
Nani?
Aliyekushauri kuweka look kama nywele ya hivyo?
Mimi mwenyewe najua mtu anashika maamuzi yake kivyake, hakuna mwenye mshauri.
Wewe ni msanii kutoka mkoa wa Ngozi.
Yeah.
Hivi ukienda kumsalimia bibi akuona nywele za hivi, si atakimbia kweli?
Atanielewa.
Atasema Mungu anje ya umaganye.
Atanielewa. Yeah, vitu vingi ashaelewa na hiki ataelewa. Yeah, ataelewa.
Upo Bujumbura kimziki tu au umehamia kabisa?
Nimehamia na nimekwamia tena kimziki, kikazi hivyo hivyo.
Wewe ni msanii ambao mnatokea Ngozi, lakini Kiswahili chako kidogo kimenyooka, au kuna mtu ambaye anaweza kuelewa kwamba la kidogo watu wa mkoa wa Muyinga wakiongea Kiswahili tunawaelewa kwa sababu wao wako mpakani karibu na Tanzania, lakini wewe Ngozi na kuweza kujua kunyoosha Kiswahili hivyo nakuwa kama hatuelewi vizuri.
Yeah.
Umekulia Ngozi kweli wewe?
Yeah. Miaka 19 niko huko kijijini Ngozi. Hivi niko na miaka 9 tena niko Bujumbura.
Bujumbura ndo kajua kunyoosha Kiswahili kabisa. Bwana, karibu kwenye game.
Mashallah.
Karibu kwenye game ya 257, game yenye makubwa, game yenye utakutana na mambo mengi.
Thank you, asante sana.
Najua hujaona bado lakini utaona. Na umejipangaje kutokata tamaa?
Najua tena mwanzo unakuwaga mgumu, lakini ukishaweka akilini kama mwanzo unakuwa mgumu, ni wewe kuongeza bidii na kufanya kazi bila kukatika nguvu. Weka bidii, uvumilie, ndio unaweza ukawin. Unajua mwanzo ni mgumu, lakini mwisho ndio inakuwa tu vizuri sana.
Kwenye wimbo wako ambao umeachia tu juzi after press conference ya kutambulishwa rasmi kuingia kwenye management ya mmoja katika management ambayo El Coyote yumo, na tulikuwa tukisikia mara nyingi kwenye nyimbo zake akiitaja, hata My Queen aliutaja pia. Yani kwenye hiyo nyimbo ambayo umeweza kuachia, tukiangalia ni nyimbo ambayo ina viewers ndogo sana. Imekuwaje? Mbona kama ina siku mbili tatu bado ina 186?
Unajua tena kama vile msanii chipukizi, watu wengi hawajanijua tena, watu hawajasikia tena kazi zangu. Ni mimi sasa kufanya kazi kwa bidii sana, nifanye kazi, nifanye ma hit song, watu wakubali, wanijue, ndio wafike wanani support. Kwa hiyo nikingana nawaita tena hata marafiki, nikingana hata wafans wangu waendelee kuwatch kabisa na nyimbo itokee fasi kwenye iko leo ipande juu. Yeah.
Mgani Kirundi tunakivuga neza, right?
Yeah, najaribu kuongea lugha zote.
Urakivuga neza, ndakubaje mu Kirundi, Kirundi urakivuga neza.
Ego, ego.
Kuri iyo myaka 19 uri Ngozi, nawe ntiwomanuka i Bujumbura ku myaka 9 yonyine, urumva ko hariyo différence imyaka 10.
Ego.
Mugabo uriko uravuga umengo nyene ushaka kutwereka ko Ikirundi atakizi.
Oya, ndakizi no kukivuga neza cyane.
Urakizi, ukivuga neza cyane.
Ego.
Aha bahita gute mu Kirundi?
Ku nkokora.
Sawa sawa, nivyo twagomba kumenya. Ama novuga yuko ino game winjiyemwo, uru rukino cyane cyane rw'umuziki wo ngaha mu Burundi, ni urukino novuga yuko ubigeragezo ari vyinshi bitandukanye.
Ego.
Ndazi ko ukiri mushasha utarabibona, utarahura navyo, mugabo uzohura navyo, aho hari igihe uzosaba ibiganiro komesha makuru, umuntu ukamusaba ikiganiro ntakwishura message, kandi ubona ko yayisomye, rya tick za blue zabaye, mugabo umva ko ari ibintu nyene biza nyene by'ibigeragezo uri mushasha. Kuja tuulize management yako kwenye kupanga management ya msanii, kwa sababu ni mpya tayari, bado kazi zake, yani ni kama mmemuinua nyie, mmemchukua nyie. So najiuliza kwa sababu kuna management ambayo inakuwa unakutana wanasema ni management, lakini ukiangalia kiundani haifai kuwa management. Yani kama msanii unampoteza kwa sababu kama kwa kusambaza kazi zake, pia kwa kumtafutia vipindi mbalimbali, kwa sababu huwezi kuwa msanii upo kwenye management pia wewe ndio ujitafutie vipindi uweze kumsumbua DJ Fani, bwana anahitaji kipindi nini, wakati upo kwenye management na uko tayari msanii. Nyewe mmejipangaje kuhusu management yenu?
Kuhusu management yetu, kwa ukweli sisi tuna kwanza muziki kwanza tunaupenda na watu wenye wako wanatusimamia. Kama mimi naongea kama msanii kwanza, na yeye ni msanii hivyo hivyo. Kuna watu wako juu yangu na mimi na lakini eliko yote niko yote mimi na nawapatia ma idée na vitu vingine. Kweli kweli sisi tumejipanga vizuri sana, tumejipanga na huyu mwaka huyu kusema 2022 tunamtambulisha Azu na kuna kazi nyingi ashafanya, sio tumemsign depuis longtemps, mais tulikuwa tunatizama na kazi zake tunafanya kwenye studio, lakini tukasema kuna siku tutamwanzisha kumpresenter na kufanya kazi zake ziendelee. Hatuwezi tukamkawiza sana, nyimbo yake itakuwa zinatoka zinatoka kwa kweli, na tutamsimamia kwa nguvu yote, kama gisi mimi na mimi ni msanii ya na yeye ni msanii, watu wako juu yangu, anaongea nao na mimi vivyo hivyo na mimi naongea nao, ndio hiyo. Lakini tuko vizuri kabisa, tumejipanga fresh. Yeah.
Kuna ile ambayo msanii akiwa tayari kwenye management, yani kama wewe naweza kusema upo kwenye hiyo management, lakini ninachojua una part kubwa kwenye hiyo management, sababu upo msanii, kuna wala kusimamia, lakini una pia part kubwa tokana na labda kiuchumi na vinginevyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda unaweza kusema msanii amekwenda kurekodi nyimbo, umeielewa wewe kwa sababu ni msanii, huyu dogo akitoa hii mbona itakuwa hit, hata mimi nijisogezee, yani kama kumpiga mkono vile, unaona, unampiga mkono faster, unachukua ngoma yake ambayo ni nzuri, umeshaisikia, unaichukua wewe kisa wewe pia upo kwenye management, alafu pia una power kwenye hiyo management.
Ndio. Yeah.
Hicho pia kikitokea itakuwaje? Yeye kwanza nimuulize Azu, utachukuliaje kwanza kikitokea kitu kama hicho? Kwa sababu we never know, hii ni dunia, we never know.
C'est la famille. C'est la famille, c'est la famille.
Yeah, kitu hicho kikitokea, unajua tena ni kunikata nguvu kabisa, kwa sababu kama nimetunga mimi mwenyewe, kama nimepanga kuimba mimi mwenyewe, sikushirikisha wengine, ni mimi mwenyewe. Kishaisikia au kishaipenda, ulio kunisupport na nivunja nguvu, nasikia tena umeitoa, nasikia umefanya kazi yako pembeni, wakati nilikuwa ni nani kazi yangu hapo, utakuwa unanikata nguvu kabisa, utakuwa unanirudisha chini kweli. Yeah.
Uye kwa upande wa management pia yani kwa upande wa management pia huyo pia ni msanii.
Yeah. Kwa upande wa management kuna hiyo vitu, yeah. Yes, hapo nimekuelewa. Na hiyo vitu nikizani sijui, lakini vinatokea kuna watu wengine wasanii, lakini kwangu mimi ni tofauti. Mimi anajua ni familia, ni kama familia, ni kama gisi ni tumemchukua. Mimi kuna kazi zangu nafanya, lakini tunapachana kusema hizo maidée. Hiyo ni kawaida. Lakini kuchukua nyimbo yake hivi ama eti ni hivi ama nifanye, yeye haiwezi kutokea. Labda nimwambie kwa sababu ni msanii, anaanza kuniuliza mimi, ananiambia kwa yote nimependa hii hivi hivi hivi, naweza nikafanya hicho kitu. Naambia hakuna tatizo. Ama mimi nikiona kuna kitu alifanya ama nakisikia na mbesi kinaweza kaingia ndani mwa hiyo ngoma yako ama vipi. Hiyo ni mawasiliano na gisi mtu gisi mnachukuliana.
Kwangu mimi hakuna tatizo, lakini siwezi kachukua nyimbo ya msanii wangu, nataka na yeye akue juu, nimsaidie ili na mimi hii kwake kwangu ni namba moja kwa. Yeah.
DFTV. Tunda Juhudi.
Family Gang.
Wafalme Gang, yeah, Wafalme Gang. On a choisi ça parce que kusema sisi en fait kwanza wafalme, sijui wanasema wafalme, lakini wafalme tunapenda.
Yaani mnapenda ule utawala, eh?
Ah, ndio. Hatupendi kuanguka, tuna jamii, lakini si kusema kujiamini ya maajabu, lakini kwa uwezo tunaweza tukafanya kitu tukasema tukiwa wafalme ya wafalme kama wafalme na gengi kama watu wengi, lakini kifamilia tuko wafalme, ni family kabisa, hakuna tatizo, kila kitu tunasaidizana. Wafalme Gang sio tu kama kwa muziki, kuna vitu vingine ya kuna vitu vingine tunaandaa, itakuwa Wafalme Gang na mambo mengi tu itakuja, ni kama tu entreprise. Yeah.
Je me souviens un jour j'ai vu quelque part Rayvanny featuring El Coyote.
Oui. Bien sûr.
Jusqu'à maintenant, on est en 2022.
Ouais, 2022, ouais. Vraiment, vraiment, je suis d'accord avec toi, niko d'accord na wewe. Sijui kwa sisi wasanii, kuna wa journalist na lakini wasanii kwa wasanii tunajua kuna mambo mengi kwenye muziki. Kuna ma management, kuna watu wa juu, wa chini na sisi wote.
Hiyo collab ilikuwaga kweli au?
Yeah, no, collab tumefanyaka nyimbo tena tumefanya nyimbo mbili na nimekuwa Dar es Salaam mwezi wa 8 mwaka jana.
Nakumbuka.
Yeah, nimekunya video nimefanya na kuna hivyo hivyo nimekuwa nikaprofite, kuna kazi zingine nimefanya, lakini nyimbo ipo, lakini ni mawasiliano. Yeye ananipatia, ananiambia usiwi na usiwi pressé, mambo kila kitu itakuwa vizuri, we muda wako ukifika we achilia, ni maongezi, lakini nyimbo ipo na mimi nilikuwa napendelea kwa sababu niko na makonse ya watu wengine na wasanii wengine. Hapa ni nyumbani, unaona, nilikuwa nataka kwanza nyumbani nifanye nyimbo kazi hapa nyumbani na wasanii kwanza hapa, alafu niendelee na mambo mengine, lakini nyimbo ipo na nawaza huyu mwaka peut-être kwenye mixtape yangu ya album itafanya itakuwa ndani, niko na prepare bientôt, naweza nikaitoa. Mungu akisaidia.
Kwa hiyo haikuwa frap. Ilikuwa kweli.
Nyimbo iko kweli.
Watazamaji wetu wategemee nyimbo ya Rayvanny ambao wameweza kushirikishwa na
Yeah, ndi nilifanya mbili, pako Rayvanny, pako nyingine Rayvanny na Eddy Kenzo, lakini nilifanya hizi mbili, yeye mimi na pako nyingine mimi na yeye na Eddy Kenzo. Yeah, niko nazo kabisa, zipo hapo, ziko mstockage yangu. Ni muda tu wote na nyimbo nyingi na hata wasanii wengine wengine, lakini muda tu haujafika ni ili niachilie zote. Yeah.
Kikubwa mpaka saa hizi umekiona kwenye game hii ya Bujumbura, kwa sababu umeshatembea, unaishi Ufaransa, umeshatembea Uganda, umekuwa Tanzania, umeona utofauti uko wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili sisi Warundi ambao tunaangalia kipindi hichi labda tujaribu kurekebisha.
Kwanza kusema kweli utofauti ya kwamba nilikuwa Tanzania nimefanya nyimbo pale na nikafanya MP ma media tour kwenye nyimbo nimetoa inaitwa Air, featuring Power One, big up kwanza wenyewe. Ya kusema ukweli mimi na mimi ni msanii. Ya lakini kuna viongozi nyuma yangu, vitu vingi vya kukua kwenye promotion na vitu vingine vya vipindi wenyewe wanajiokipe. Kwa hapa muziki hapa Bujumbura si ni nyumbani, lakini kuna kusema si wa diaspora. Mimi siko hapa sur place, niko nje, lakini ni un peu compliqué mais ça va aller. Yeah, lakini ça va, ouais.
Kwenye hiyo management yako, management yenu, sorry.
Ndio. Ndio.
Mmepanga kufanya kazi Burundi tu au mmepanga kufanya kazi na sehemu nyingine?
Sisi tunatumika ki kweli kweli, tunapiganisha ki international kusema fasi yote, kwa sababu tumetumika tena na wasanii wa kule mangambo ya Cote d'Ivoire, Cameroon, na kule tuna essayer kuingia. Maki sio kubana fasi moja. Na hapa ni nyumbani, lakini tunataka tu muziki wetu uende mbali. Kama gisi niko Ufaransa na wenyewe napiganisha huko fasi yote, lakini nyumbani ni nyumbani. Lakini tunataka tufanye kabisa nyimbo ikuwe international, ikuwe fasi yote. Ndio gisi tunajipangilia, tujiconcentre tu fasi moja. Lakini nyumbani ni nyumbani, hapa njoo kwa mtu unaanzia hapa njoo mguu. Wanakuambia kwa nyumbani kwa mzee njoo pale pale. Lakini kazi hizi tunataka ikuwe mbali, iende fasi yote. Yeah.
Target ya Family Gang ni ipi?
Naam.
Target.
Target, c'est-à-dire Kiswahili ya target strategie yetu.
Strategy yenu, like mmepangilia target ama kitu mmepangilia, yani naweza kusema hichi kina utofauti na zingine management ambazo tunazoea Burundi, kina Bantu Boy, Empire Avenue na zingine, Wiz Nation pia.
Ah, okay. Ndio. Yeah, kuna vitu yeah, ndio kuna target ziko nyingi sana kwa sababu Wafalme Gang sio mtu mmoja ama wawili, tuko wengi na kila mtu iko na idea yake. Kwa hiyo swali tumepanga iko vizuri, lakini mambo tutakuja na watu wataona. Nikusaidia kama hapa tuko na Azu, mambo mengine itakuwa fresh, lakini tumejipanga sawa sawa kabisa. Tuko fresh ya tuko right.
Azu, kipindi chote ulikuwa wapi mpaka ufikishe sasa hivi ndio ujue? Umetuambia umefanya miaka 19 Ngozi, ukafanya miaka 9 Bujumbura. Hiyo miaka yote ulikuwa wapi hujafikiria kuanza kuimba wakati na nasikia kabisa una kipaji?
Ya, kwa sababu najua ukiwa na uvumilivu haupashi kwenda haraka. Ndiyo nimependa kuimba, nikasikia muziki, nikasikia, nikaona wasanii tofauti, nikatamani sasa kuwa kama hao. Lakini Mungu akaniambia haitapendelea, haitaonekana bien ukifanya kama hao, inabidi wewe ujitulize kwanza, uangalie kwenye panakosekana, njoo uwekeze na wewe pale pale. Jitulize sasa, kama ni mziki ambao unaenda kufanya, fanye mziki ambao ni mtamu. Hata ni mara ya kwanza, hii ndio mara ya kwanza first, yani ni mara ya kwanza unaona kianza hivi, second time yani utatoboa. Ni wewe unajiamini wewe mwenyewe. Sikia sana mziki, penda sana mziki, jisupport kwanza binafsi. Ukishamaliza kujisupport ndio utafuta unaona sasa what you going to do, kitu ambacho tunaenda kufanya, unajifeel kufanya. Mimi nikasema bon, kwa sababu nimekamata muda mrefu sijaimba, tanki nilikuwa naimba tu muziki fulani fulani na mashikaji wangu, sijaonana na Wafalme Gang, lakini tu tulinisaidia kidogo kidogo kuwa na makonaissance fulani fulani. Kwa hiyo sasa Mungu sio Asumani kabisa, Mungu sio Asumani. Nilikutana na Wafalme Gang, wakaniambia Petit, tutafanya hiki, tutafanya hiki inshallah. Najua tena kitu nawekeza kwa imani. Kasema Mwenyezi Mungu asifiwe inshallah kabisa, na mimi tukionana na jamaa tutafanya kazi tena nzuri sana. Mashallah, leo tuko pamoja na wananiamini pia na mimi nawaamini. Nasikia tunafanya kazi, kama ni kazi tunaenda kuifanya kabisa, tutawekeza.
Hii interview inakaga muda mrefu, yani sisi wote tutakufa, tunaiacha bado ipo. Wewe kitu gani ambacho unaweza kwa promise? Kwa sababu ukiangalia wao Family Gang ni watu ambao wanakutambalisha. Unaona mtoto unamzaa, unamtambalisha, baadaye ndo anatembea.
Wewe.
So wewe umezaliwa tayari kwa sababu ulikuwa na kazi zingine ambazo unazifanya, labda kuimba na washikaji nini, lakini sasa hivi wenyewe ndo wanakutambalisha, baadaye ndo utembee. Kitu gani ambacho unaweza kuwa promise kwamba hawatakuja kujutia kwa sababu wanawekeza pesa? Ukiangalia video yako hapa naiona, inaona iko na imegharimu pia mavazi nini na vitu vingine. Kitu gani ambacho unaweza kusema mimi na promise kwamba hichi kitu sitakuja kuwaangusha, kwa sababu tunavijua sana wasanii akisha labda ukiweza kupata hizo show za Ngozi Bujumbura, unafikiri unaona, mimi nimekuwa, unaona sistahili kukaa kwenye ile management kwanza wanazingua na ule makosa makosa budogo unaanza kubuona kwa sababu umeshajua kutembea, baadaye unawatoka. Wewe kitu gani ambacho unaweza kuwa promise?
Fani, unajua tena mimi kama msanii chipukizi, kuna vitu fulani fulani ndani mwangu nasema nikigundua hiki wala nikiwa na huyu taangalia mwenye anafaa kwangu ni nani. Tena nikishagundua njoo anafaa kwangu, si forever, ni forever kwangu. Najua Wafalme Gang timu yangu hiyo naikubali sana. Nilikubali depuis 2019, lakini unaniona 2022, unasikia? Lakini depuis 2019 nilikuwa na Wafalme Gang. Nimesikia watu wengi wananihoji, fanya hivi, fanya hivi, au watu wanakuchelewesha sana. Nikasema no, hii ni famille. Kesho ukinisikia kesho wao ukiniona Wafalme Gang juu itafanya kazi. Chini naweza nika promise ku timu yangu is to stay humble, to focus. Yani naenda nika focus, naenda kufocus kabisa, nifanye kazi na nguvu yangu yote, jinsi mlivyo nikubali kabisa, ni mimi yule yule. Kazi nitaifanya in different, yani kitofauti. Kama Fani unaniona mimi Azu 1 July leo, natamani kesho tena unione ingine Azu 1 July maarufu kutokana na Wafalme Gang. Natamani kuwe maarufu kutokana na Wafalme Gang kupitia tena kazi zangu. Je, na wa promise leo waikae kwa imani.
Mi ni shujaa, watafurahi sana. La famille wa Family Gang ni kama mamangu, ni kama babangu. Unajua unaweza ukazaliwa hapa, nyuma kuzaliwa hapa unakomaa, unalelewa kule, lakini unakumbuka se amaherezo y'inzira ni mu rugo.
Haya, mimi nakuwekea hii interview, naikuwekea. Tutaendelea kuishi.
Funny. Ya niwekee, utakuwa unanikumbusha.
Hii nakuwekea baba.
Utakuwa unanikumbusha. C'est la famille, ouais, c'est la famille.
Nakuwekea. Hii nakuwekea, nitakuwa nakukumbusha. Bwana, unakumbuka maneno leo kusemea DFTV tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka
Ouais, c'est ça.
Unajua, yeah.
fulani. Lakini don't worry, unajua watu sometimes wanabadilikaga, labda
Yeah.
Yeah, I know.
wasibadiliki, yeah, kitu kama hicho.
Ouais, I know.
So kwa kumalizia kipindi chetu tunaomba Elcot tutajie pia mitandao yako ya kijamii, labda kuna aliyefuatilia kipindi anasema bwana, nilikuwa napenda kuchonga na huyu mtu, nitampataje, kitu kama hicho.
Yeah, mie kwenye YouTube ni El Coyote, Instagram ni El Coyote officiel, Facebook MC El Coyote. Yeah, naomba watu wote wenye wanatufuatilia watusoutenir. Yeah, kama unanitafuta El Coyote, maki kwa hizo jina utanipata. Tena asanteni sana, on a besoin de votre force. Donc merci encore, on est ensemble. Yeah, merci tena DJ Fanny. Franchement, merci encore, merci beaucoup.
Okay, c'est ton tour.
Oh, voilà. Na mie ukipenda kunitafuta kwenye IG yangu ni Azu One July. YouTube ni Azu One July, Facebook ni Azu One July.
Yaani mimi mnatumia mitandao tu mitatu. Hamna Twitter.
Ah, no, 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 no.
Pour l'instant, ouais, et quoi?
Unajua tukingali mu commencement.
Là, niko mimi niko lakini voilà, mais je suis pas trop dedans en fait. Siko sana ndani. Yeah, kwenye Twitter kia niko na El Coyote, mais siko ndani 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 sana. Yeah.
Okay. Merci aussi watazamaji wetu ambao mlikuwa nasi kwenye kipindi chetu cha leo. Ndio nilikuwa na wasanii wawili, nadhani mmesikia mengi. Bado Burundi vizazi vipya vinaendelea kuzaliwa. Wasanii chipukizi wanaendelea kuwepo, wanaendelea kuzaliwa, wanahitaji sapoti ya sisi Warundi wenzio, tuweze kuwasapoti, tuweze kuwa karibu na kazi zao ili waone kwamba hawafanyi kazi bila sapoti yoyote. Asante sana nyinyi wote ambao mlikuwa nasi kwenye kipindi hichi. Shukrani sana kutoka chumba cha nne cha moyo wangu, nyote ambao mnachukua linki na kuweza kuwatumia wengine na kuweza kuweka like, comment, share sana sana. Nashukuru sana kutoka chumba cha nne cha moyo wangu. Nashukuru pia nita kusema madirector ambao wametusaidia sauti pia mkaweza kuzisikia vizuri kama mnavyosikia Duli. Asante sana. Mnaweza mkamfollow pia Instagram mkamuona mambo yake ambayo anafanya. Mimi pia ilikuwa ni DJ Fanny 257 aka Akili Kubwa au Queen of Interviews. Yote ni majina yangu, kitu unalolitaka na unaniita hilo. Asante sana.
DFTV. Tunda Juhudi.